Una update msimamo, una update msimamo top scorer.
Na nilikuwa naangalia kama kuna steka mwenye goli, hasa mwenye mpira. Steka mwenye goli tatu na mwenye mpira, mwenye hat-trick wanaweza kuwa na watu wengi mpira. Kuna steka mwenye mpira tangia tumeanza msimu.
Msimu hakuna.
Ndo Dube. Ndo huyo alikuwa anachekwa hajui kufunga. Kumbe ana mpira, wenzake wana mpira. Haina kulia mama hiyo.
Watu walikuwa wanamcheka.
Haina kulia mama. Sasa hivi kila mtu atapata bakola zake. Hamna kumshtakia mama. Unajua ile unapigwa unasema mama ananiua. Hakuna. Yaani sasa hivi ni vipigo tu na tumeanza. Ndo tumeanza.
Mbona kwa kishindo?
Tumezindua uwanja. Unajua nilikuwa siwaelewi watu wanasema mjini kuna raha. Raha ya kucheza mjini kama hivi Mwenge, ukiangalia kushoto mwendo kasi, ukiangalia kule magorofa, kuna raha yake. Hadi wachezaji unaona wanakuwa wanajiachia vizuri. Tofauti ya kucheza mjini na vijijini ni vile. Vijijini sauti nyingi zinakutisha, mara za nyoka nyoka, mara nyani nyani. Mjao unasema bwana jua ndio ile hapa saa 3 narudi vipi nyumbani. Lakini hapa umeona tuko mjini. Tumezungukwa na watu. Si kama unanielewa. Kwa hiyo leo Mwenge tumechelewa sana kuja Mwenge. Yaani mtani ana siri, katukimbia polini kule katuacha, kumbe kuna raha ya kuja kucheza mjini.
Mmechelewa sana.
Na hii raha itaendelea mpaka tunapoenda ligi yetu inapoenda kuisha. Na ukichelewa sasa hivi dozi zetu tumeanza leo 3. Kuna siku watu watafunga goli 3 watakuwa wanagombania mipira. Niseme tu bodi ya ligi tunaomba mipira ya kutosha. Sio Prince Dube tu. Kuna Pacome atadai mpira wake, kuna mechi Azizi atadai mipira yake, kuna mechi Mzizi atadai mipira yake, kuna mechi hadi Kibwana, moja kati ya fullback hatari Tanzania.
Hapa tofauti, lakini
Anaanza timu yoyote Tanzania na East Africa pamoja na Magharibi. Anaanza Kibabage anaweza, lakini umeona leo tumecheza vizuri zaidi, wamekosekana, lakini maisha mengine yameweza kuendelea. Kwa hiyo kwangu mimi naamini wananchi wawe watulivu, timu inaendelea kusukwa vizuri, tumeanza vizuri na tutaendelea vizuri. Huu ni mwanzo.
huu ni mwanzo, lakini imani yenu ikoje sasa mpaka hivi sasa?
Imani iko kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunahitaji kushinda. Tumetoka katika mechi mbili ambazo hazikuwa vizuri sana, Tabora na Azam, lakini tulikuwa tunahitaji ushindi huu hata kama ingekuwa 10-9. Lazima tushinde kwa sababu ya kurudisha winning spirit ya timu, lakini kurudisha matumaini kwa mashabiki, lakini pia kuangalia timu yetu inaendaje kinamna ambavyo tumefanya mabadiliko. Kwa hiyo kwangu mimi nimepokea vizuri ushindi wa leo na naamini tutaenda kufanya vizuri zaidi. Tutaenda kufanya vizuri zaidi ndugu yangu.
Gusa achia twende kwao.
Umeiona eh? Gusa, achia, twende kaa. Unaambiwa kaa kwenye kodi. Pa pa pa. Wale kule. Pa pa pa. Wale kule haina kulia mama hiyo.
Mmeenjoy sana.
Tulikuwepo wapi sisi Mwenge hatujakuja muda mrefu.
Mnajuta kwa hiyo.
Hii ndio mechi yetu ya kwanza tunacheza kwenye ligi. Tungeanza kuanzia mechi ya za nyuma, na mimi tungekuwa tuna mipira zaidi ya 18. Yani sasa hivi ingekuwa ni zamu sio ya Dube tena, sasa hivi ingekuwa zamu ya nani? Sasa hivi ingekuwa hata zamu ya Komen, hata kipa angechukua mipira kama tungeanza mwanzo. Lakini ndio hivyo, sio mbaya, hatujachelewa sana. Yes.